Bwana, jina lako limetukuka
Ni matumaini yangu buheri kabisa mpenzi msikilizaji, natumaini uko salama kabisa. Unapotamani kufahamu hali yangu, basi mimi niko salama, niko njema kama chuma. Tunamshukuru Mungu tumeamka tena siku ya leo kwa mara nyingine tunakutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ikiwa ni sehemu ya 36, ikiwa ni msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za WhatsApp 0743217523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada mkali wa hizi mambo Atuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia WhatsApp namba 0714443433. Mpenzi msikilizaji, nina furaha tele leo kukuletea mwendelezo huu ikiwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, dondosha komenti yako, toa maoni yako, comment, like, share kadri unavyoweza ili kusapoti Simulizi Club. Kwa yeyote ambaye atahitaji kuuliza swali lolote mwisho wa simulizi hii, basi atauliza chini ya comment. Alafu mwisho wa simulizi hii nitafanya mahojiano na mwandishi, atakujibu maswali yako yote unayoyataka. Kwa hiyo usisite kuungana hapa ama kualika rafiki, ndugu, pata kuelimika na kuburudika kwa minajili ya kujifunza. Unajua vile ambavyo walivipitia wenzetu jana, sisi tunapitia leo. Kwao tunapata confidence ya kuamua hiki nifanye, hiki niache, hiki nitafanyaje, hiki nitawezaje, hivyo. Yep. Mpenzi msikilizaji, tukiwa tunaendelea na hiyo sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Neema alikuwa anasema yeye hawezi kufunga. Kwa sababu gani hawezi kufunga? Kwa sababu hawezi kuacha kula. Mapendo akawa anamwambia, jitahidi hata kwa siku moja tu ujinyime kula na ufunge. Tesa tumbo lako kwa siku hata moja tu, upate majibu ya kile unachokihitaji. Mfungo wa siku moja unatosha? Unatosha ndiyo, ila ni muhimu kufunga kwa siku nyingine zaidi. Kufunga sio kazi kama unavyodhani ndugu yangu. Tusijiendekeze na kula. Tunatakiwa kuwa kwenye mfungo ili kuwa karibu zaidi na Mungu wetu. Neema, jitahidi utaweza. Unadhani jambo la kawaida hilo, mtoto hataki shule? We mwenyewe unafanya vitu na kusahau. Haya sasa mtoto kahama nyumbani. Yaani bado tu huoni kama sio kitu cha kawaida iko? Hiyo hali sio ya kawaida kabisa ndugu yangu. Tunatakiwa kukazana na maombi tu. Sawa, tajitahidi basi ndugu yangu. Basi Mama Pendo alijaribu kumshawishi pale, alafu aliondoka. Muda kidogo alirudi wale mapacha wa Neema na kumsalimia mama yao, ikabidi awaulize maswali. Hivi leo nani aliwaamsha kwenda shuleni? Dada ndo alituamsha akatusaidia kujiandaa leo. Na jana je? Jana pia ni dada ndo alituamsha. Neema akawa kimya kwa muda na kuwauliza tena watoto wake. Je, kuna kitu chochote ambacho hamkielewi kuhusu dada yenu? Hakuna kitu mama, ila mimi toka siku ambayo mama mdogo Ashura kaanguka, alafu dada akasema kuwa alikuwa anacheza, na siku hiyo hiyo tukahamia hapa, alafu dada akasema kuwa mama mdogo Ashura kasafiri. Basi sijawahi kumuelewa dada tangia hapo. Kwa nini muelewi? Simuelewi tu. Zamani alikuwa anakuja mara kwa mara chumbani kwetu, alikuwa anapenda kutuhadisia hadithi, ila nakumbuka toka siku umerudi naye na kumkuta amelala chumbani kwetu, alafu kamwambia kuwa ni chumbani kwetu, basi hajawahi tena kuja kutubembeleza kama zamani. Nanifungua masikio kwa kiasi fulani. Mnajua dada yenu kahama hapa nyumbani, kasema harudi hadi akimaliza mambo yake. Alafu na jirani yetu mmoja wa kule niliwahi kumsikia akimwambia dada kuwa. Alafu kuna jirani yetu mmoja kule niliwahi kumsikia kuwa akimwambia dada, mbona sio Salome waliomzoea. Kwa hiyo nyie mnahisi nini? Sijui, labda dada kabadilika siku hizi.
Akawaruhusu watoto wake waendelee na mambo mengine, maana kichwa chake kwa wakati huo kilikuwa kibovu kabisa, maana kila alichofikiria alikosa jibu. Mwisho aliinuka tena na kwenda kwenye chumba alichokuwa akilala Salome. Alikiangalia kile chumba na kuangalia kitanda vizuri, ila haikuwepo nguo yoyote ya Salome. Wakati anaangalia chumba cha Salome, kuna ujumbe mfupi alisikia ukiingia kwenye simu yake. Akafungua na kuusoma. Mama, nimeondoka ndiyo, ila sio vizuri wewe kuchunguza chumba changu. Neema akaangalia kushoto na kulia, kisha akatoka kwenye kile chumba cha Salome akiwa na wasiwasi kidogo kuwa huyu mtoto amejuaje kuwa atakuwa anamchunguza. Labda amehisi tu, sijui. Aliamua kwenda chumbani kwake, maana alihisi kutoelewa elewa baadhi ya mambo. Walisaidiana kumbeba Rose na kwenda kumlaza chumbani kwa Moza kama ambavyo walikuwa wamekubaliana. Walimlaza kwenye kitanda cha Moza na kuelekea sebleni. Walimlaza kwenye kitanda cha Moza na kuelekea sebleni. Ila kila mmoja hakujua ni kwa nini walipata lile wazo la kwenda kumlaza mama yao kwenye chumba cha Moza. Wakati wamerudi sebleni, alifika Ana na kuuliza kuhusu mama yao. Mama bado hajatoka ndani? Wakamueleza ilivyokuwa hadi kufikia hatua kumpeleka mama yao kwenye chumba cha analala Moza. He, na akili kweli nyie? Kwa nini tena? Yaani nyie ni zero kabisa. Kumbukeni Moza alikufa na kifo chake kimekuwa cha kutatanisha sana. Nyumba yetu imekuwa ikigubikwa na mambo ya ajabu ajabu kila leo. Alafu kuna siku nilisikia kabisa sauti ya Moza ikiongea na kusema kuwa tukihama tutarudishwa. Alafu nyie bila hata ya huruma mnathubutu kwenda kumweka mama chumbani kwa Moza akiwa amezimia kweli? Hivi yule mama mnampenda nyinyi? Mama ni mama, hata akiwa mchawi bado ni mama yetu tu. Kumbukeni ametuzaa na kutulea na asingeweza kututoa kafara tulipokuwa watoto. Kitendo cha mama kutuacha hadi leo ina maana anatupenda sana. Hivi nyie mmekosa huruma hata kidogo? Unatulaumu bure yana. Mama mwenyewe alisema Moza yupo humu ndani, tumuitie Moza amuogope. Alafu mama kadhimia, unadhani tungefanyaje? Mmeshindwa kumwacha hapa sebleni? Au basi mngempeleka chumbani kwake? Da, hata sijui nini kimetupitia mpaka tukakubaliana kumpeleka kule. Twendeni basi tukamtoe. Walitazamana ila walijikuta wakisita kidogo. Maneno ya Ana alivyoingia vilivyo kwa alichokifanya si sahihi. Ila sasa hawakujua kuwa ni kitu gani wanaweza wakafanya na kikawa sahihi kwa siku hiyo. Wakawa wanaambizana waende chumbani kwa Moza ili wakamtoe mama yao. Ila hakuna aliyeweza kusogeza hata mguu wake, kwani wote walijikuta wakisita. Ana akawatazama na kuambia, mbona mnasita? Nendeni sasa mkamtoe. Bado alikuwa akisita, yani kila mmoja aligubikwa na uoga wa hali ya juu. Hata wakabaki na mshangao tu kuwa imekuwaje kwaje mpaka waogope kiasi kile. Nyie wengi hivyo mnaogopa, ila mama peke yake mmeenda kumwacha mule. Ni nani awezaye kulala kwenye kile chumba baada ya mambo yote haya? Kwa hakika hakuna awezaye kulala pale. Nendeni mkamtoe mama. Naenda chumbani kwangu, nitakaporudi muwe mmemtoa, la sivyo nitakachowafanya hamtanisahau siku ya leo. Ana aliondoka huku nyuma kaka zake na mlinzi walikuwa wakijiuliza sana kuwa wachukue hatua gani, ikabidi waamue kumfuata mama yao chumbani kwa Moza. Ila tatizo lililokuwa kubwa kwao ni kwamba walikuwa wagumu sana kufanya vile, ila baadaye walijikuta tu wakiinuka na kuanza kusogea kwenye chumba cha Moza ili wakambebe Rose na wamrudishe sebleni. Kwa kweli walipofika kwenye mlango wa chumba cha Moza, kila mmoja alijikuta akikaa chini, alafu pale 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 halafu pale pale wakapitiwa. Kila mmoja alijikuta akikaa chini, alafu pale pale wakapitiwa na usingizi mzito sana. Walikuja kuamka wakati pamesha kucha kabisa. Yaani kila mmoja alikuwa akishangaa shangaa tu, alafu hawakujielewa kuwa pale kwenye korido wamefuata nini. Waliinuka na kuelekea sebleni. Ila walihisi njaa sana, maana hawakula chochote tangu jana yake. Muda waliopitiwa na usingizi. Maana hawakula chochote tangu jana yake, tangu ule muda ambao walipitiwa na usingizi. Alianza Doto kulalamika, jamani nina njaa mwenzenu, hadi sina nguvu. Hata mimi nina njaa.
Basi Kulwa akakoroga hata uji jikoni. Kulwa wakati anainuka ili akakoroge uji, akachungulia kwenye meza ya chakula, kukuta kuna chakula kimeandaliwa. Akasogea na kufunua, akakuta kuna chapati roast ya maini na juisi ipo kwenye jagi. Akawaita wenzake kuwa kuna chakula mezani tayari. Atakuwa Ana ameandaa nini? Jamani, toka lini Ana akaweza kupika? Wakaona watabishana sana, bora waamini kuwa Ana ameandaa chakula kile. Walikaa na kuanza kula, yaani wote walihisi njaa vilivyo. Ana naye alitoka chumbani kwake na kukuta wanakula. Kwa vile naye alikuwa na njaa, hakusumbuka kuuliza kuwa nani kaandaa kile chakula, kwani naye alikaa nao na kuanza kula, huku akisifia kuwa chakula ni kitamu sana. Walipomaliza kula walikaa sebleni, ila walikuwa wanaongea kwa mtindo wa usingizi, kwani kila mmoja alikuwa na usingizi wa shibe. Ila Ana aliwauliza sasa. Baada ya kukaa sebleni, Ana akawauliza, wote mlikuwa mnasifia kuwa chakula kitamu, nani kakiandaa sasa? Kwani sio wewe umekiandaa? Jamani, mimi toka lini niweze kupika chapati? Sijui hata mboga. Sijui mboga. Sijui mboga. Wote mlikuwa mnasifia kuwa chakula kitamu, nani kakiandaa sasa? Kwani sio wewe umekiandaa? Mimi. Sikia, sisi tumekuja sebleni na njaa ikiwa inatuuma sana. Ila tukakuta chakula mezani na kuanza kula, ndio wewe ukaja kujumuika na sisi. Da, jamani, nilijua nyie ndio mmeandaa. Yaani sisi tumekula mavitu yameandaliwa na nani? Ila Doto akadakia na kuambia wenzie. Ila zile chapati ladha yake ni kama zile zilizokuwa zinaandaliwa na Moza. Ila Ana aliwaambia ndugu zake kwa ukali, nyamazeni na hiyo habari ya huyo mtu Nimekumbuka. Mshaenda kumtoa mama? Bado. Walijibu huku wakiwa wamenyong'onyea sana. Basi Ana akataka kufanya jambo juu yao. Ila alishangaa kuwa akishindwa kufanya jambo lolote. Yaani kila kitu kwake kilishindikana. Akaondoka pale sebleni na kwenda chumbani kwake. Kisha akachukua ile dawa yake ambayo inakaga chini ya godoro. Ila hakuikuta na kumfanya ajiulize ni nani mwenye uwezo wa kuichukua ile dawa. Kwa kukosekana kwa ile dawa kuliharibu mambo yote ya Ana, kwani kila alichokuwa kikifanya kilishindikana. Kosa langu ni kula yale machapati. Sijui nitafanyaje mimi kama ile dawa kunisaidia nayo haipo. Basi nimekwisha mimi. Yaani nimekwisha kabisa. Ana alijikuta akiwaza sana. Ni kweli alipanga kuacha uchawi, ila sio kwa kipindi hicho ambacho ndani kwao alikuwa akisumbuliwa na mtu wa ajabu. Kwa siku zote Ana anajifungia ndani kwa lengo la kupambana na mtu huyo. Kwa kitendo cha kukosa dawa yake, aliona akishindwa mapambano kabisa. Maana atapambanaje bila uwepo wa hiyo dawa? Ana akainuka na kwenda chumbani kwa Moza. Alifika na kufungua mlango kisha kuingia ndani, huku akiangalia kila upande, labda ataweza kuona chochote ambacho kitaweza kumsaidia. Cha kushangaza, alimuona mama yao amekaa chini, halafu akionekana kama mtu anayetumikishwa, ila anayemtumikisha hakumuona. Ila tu mama yao alionekana kwenye wakati mgumu sana. Ana alimsogelea mama yao na kumuita, mama, mama, mama. Ila Rose hakumuitikia kabisa. Aliendelea tu kutumikishwa, ikabidi amtingishe. Ila kitendo chake cha kumtingisha mama yao, alijikuta akiwa katika sehemu nyingine kabisa. Tukirudi upande wa Mishi, Mishi alikosa raha kabisa baada ya siri zake zote kuvuja kwa mumewe. Na akaona kuwa ile mimba ndio chanzo cha kila kitu. Akaona ni vyema kuchukua maamuzi ya kuitoa ile mimba. Najua yule binti anatokea kwa njia ya mazingara. Sasa mimi nitaenda kutoa mimba hospitali. Siwezi kukubali nizae kitoto cha laana mimi. Siwezi. Yaani nizae mtoto kwa ajili ya kubakwa mimi? Hapana, kwa kweli. Naenda kuitoa hii mimba hospitali. Mishi alimfuata mumewe kwa kumnyenyekea na kumwomba pesa kwa ajili ya kufanya mahitaji madogo madogo na kusema kuwa anataka kujiandikisha kliniki. Kujiandikisha kliniki ndio hela yote hiyo. Hospitali za kulipia ni gharama sana. Ni vyema nipime vipimo vyote kwa usalama wangu. Hospitali za serikali hazina uangalizi mzuri. Sababu huyo mwanaume alimpenda Mishi na alikubali kulea ile mimba. Kwa hiyo hakuwa na pingamizi lolote la kumpa pesa.
Ingawa kiuhalisia moyo ulimuuma sana kuwa mwanamke anayempenda kumbe alibakwa ndo akamkubali yeye, sababu alishajiona kuwa na kasoro. Aliumia moyoni, ila aliona cha muhimu ni kumpenda Mishi. Kwa hiyo akamkabidhi pesa aliyoiomba. Mishi alienda hospitali ambazo anajua kuna daktari wazoefu na hiyo kazi ya kutoa mimba, ukizingatia bado haijawa kubwa kivile. Akaonana na daktari na kuongea naye. Kisha daktari akampa muda wa kwenda ili wakamilishe hilo zoezi. Mishi hakurudi kwake, ila alizunguka zunguka maeneo ya jirani karibu na ile hospitali ili kupoteza muda mpaka muda ulipofika. Akaenda sasa kwenye chumba ambacho daktari huyo hufanyia zoezi lake hilo na kumkuta tayari kasha andaa vifaa vyake. Binti, kuna wenzio kama watatu hivi nishamalizana nao tayari. Yaani nyinyi mabinti bwana, mnapenda mambo yetu ila mimba hamzitaki. Mimba zinatuharibia ujana. Haya, nipe changu kabisa. Nikishamaliza hii zoezi naondoka zangu. Maana kwa leo wewe ndio utakuwa mteja wangu wa mwisho wa zoezi hili. Mishi alimpa pesa kisha akapanda kitandani daktari aanze kazi yake ya kutoa ile mimba ambayo Mishi hakuitaka kabisa, kwani kwake aliona kama mimba ya laana. Wakati yule dokta alipoanza tu zoezi lake, Mishi alishangaa kumuona daktari akianguka chini huku akitapatapa na povu likimtoka mdomoni. Wakati anamshangaa yule daktari, bado daktari akawa kimya kabisa kama mtu aliyekufa. Mishi akaanza kuogopa na kushuka kitandani. Alafu akamkimbilia daktari pale chini, akimshikashika huku akimuita daktari, dokta. Ile yule daktari alikuwa kimya kabisa. Mishi hakujielewa, alitoka kwenye kile chumba na kwenda kuita madaktari wengine, ambapo walipoingia walishangaa pia. Wakamchukua mwenzao na kwenda kumpima. Ila wakati huo huo waliomba askari wa pale hospitali wamshikilie Mishi, maana alikuwa bado haijajulikana kuwa ni kitu gani kimempata mwenzao. Mishi alikuwa kashikiliwa kwa na wasiwasi. Mishi alikuwa kashikiliwa kwa akiwa na wasiwasi. Alikuwa na hofu kubwa sana moyoni mwake. Mara akaona kuna daktari ambaye huwa anamfahamu, akifika kama anataka kuzungumza naye hivi. Ila yule daktari alipofika pale akamnasa kibao Mishi na kumfanya ashangae. Mbona umenipiga? Muuaji mkubwa wewe. Sijaua jamani, sijaua mimi. Mpelekeni kituoni, huyu msichana ni muuaji. Kamuua daktari. Wale askari walikuwa wamemshikilia Mishi wakaita defender. Kisha Mishi akapakiwa humo na kupelekwa kituoni. Akapakiwa humo na kupelekwa kituoni. Akajikuta akilia sana. Ila tu hakujua kuwa imekuwaje kuwaje, maana kitu ambacho hakukielewa kabisa. Tukirudi upande wa nyumbani kwa Madam Rosie, Anna alikuwa sehemu ya tofauti kabisa na nyumbani kwao. Na sehemu aliyojikuta yupo ni nyumbani kwa mama Jackie, ambapo hakujua hata imekuwaje kuwaje hadi kufika pale. Hakuwahi kupajua kwa mama Jackie, ila alitambua ni nyumbani kwa mama Jackie baada ya kukuta watu kwenye nyumba hiyo akiongelea kuhusu kifo cha mama Jackie. Anna alimsogelea kijana alionekana akimhadisia mdada kuhusu kifo cha mama Jackie. Anna alipowatingisha walishtuka sana kumuuliza kuwa ameingiaje ndani kwao. Umepitia wapi? Sijui. We ni mwizi? Hapana, mi sio mwizi, ila hata sijui nimeingilia wapi. Nilikuwa kwetu, ila cha kushangaza nipo huku. Sipajui, sijawahi kufika, ila mtu mnayemuongelea namjua, tena alifia nyumbani kwetu. Hapo ule kijana aliacha maswali na kuwa na maswali zaidi, kwani alitaka kusikia kuwa mama yao alikufaje kufaje. Alikufa nyumbani kwenu? Ehe, ilikuwaje? Mama yenu na mama yangu ni wachawi, yaani hilo halipingiki. Ila utofauti wa uchawi wao ni kuwa mama yenu alikuwa anafanya wa jumuiya, ila mama yangu alikuwa anafanya wa peke yake, huwa anafanya uchawi kwa ajili ya mambo yake tu. Mama alipelekwa kwa mganga na mama yenu, na yule mganga alimwambia mama kuwa atoe kafara watoto wake kwenye familia yetu. Kuna mtu wa ajabu sana ameibuka, na mtu huyu ana mazuri na mabaya yake, na yeye ndo kawaponya ndugu zangu, ila akasababisha mama yenu akafa. Kivipi? Hebu tueleweshe vizuri.
Ana aliwaambia kutokana na uelewa wake, maana kidogo yeye aliweza kuelewa kifo cha mama Jack. Ni baada ya mama yao kuacha kutaja majina aliyoambiwa ya kutoa kafara na kuanza kutaja jina la mama Jack, sababu alimkuta ndani kwake kwa mshangao. Huyo mtu alofanya vitu hivyo hatuwezi kupambana naye. Kupambana na mtu huyo ni kujiingiza matatizoni. Yaani mnaweza mkaingia kwenye matatizo makubwa zaidi ya haya. Mama mwenyewe kajaribu mara kadhaa kupambana naye, ila mwisho wa siku ni matatizo tu, na anazidi kuivuruga familia sababu ya kupambana na huyo mtu. Ndugu zetu wameenda kwa mganga na lengo ni moja tu, kupambana na huyo kiumbe na kumrudisha mama yetu kama ikiwezekana. Hawezi kurudishwa tena, kwanza kazikwa kwenye kaburi lenye maji. Kuna uhusiano gani wa kaburi lenye maji na kurudishwa kwake? Sijui, ila mimi ninachojua hawezi kurudishwa. Waambieni hao ndugu zenu waache. Mimi mwenyewe hapa sijui nitarudije nyumbani. Kilichoniponza ni kutaka kumsaidia mamangu. Naam, mpenzi msikilizaji, hatimaye Ana anakuwa mpole. Nini kitaendelea? Kule kwenye maombi, Moza atafanikiwa kumfanya Rose atoe ile misukule yake kabla hajamuombea? Tusisite kuungana tena katika sehemu inayofuata. Ulikuwa sambamba nami Malkia hapa. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331.
Bwana, jina lako limetukuka milele. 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 Bwana.